גם בחלוף 75 שנים לכינונה של עצמאות ישראל, מלחמת העצמאות טרם הסתיימה. הקמת המדינה הייתה אירוע חד פעמי, אבל המערכה על קיום המדינה נמשכת ברציפות בלא הפוגה.
Huu ni wakati wa mapambano ya kweli dhidi ya wale ambao wameinuka dhidi yetu ili kutuangamiza. Lengo letu ni ushindi, ushindi wa kuponda vichwa vya Hamas, kuangusha utawala wao na kuondoa tishio lao kwa taifa letu la Israel, leo na kwa wakati wowote katika dunia hii.
זוהי שעה של עמידה איתנה כנגד כוחות רעים, ברברים של הרס וחורבן ורצח.
Hata na hivyo, kuna maswali mengi kuhusu maafa yaliyotupata siku 10 zilizopita, lakini tutachunguza kila kitu kwa kina.
זהו רגע של מאבק נחוש במי שקמו עלינו לכלותנו.
Tayari tumeanza, lakini kwa sasa tunazingatia lengo moja kuu, kuunganisha nguvu na kusonga mbele ili kuufikia ushindi.
היעד שלנו הוא ניצחון. ניצחון מוחץ על החמאס, מיטוט שלטונו והסרת האיום שלו על מדינת ישראל אחת ולתמיד. התנאים לניצחון: אחדות ונחישות. העם מאוחד, הצבא מאוחד והנהגת המדינה מאוחדת בממשלת החירום הלאומית שהקמנו, וטוב שהקמנו.
Ili kufikia lengo hili adhimu, uamuzi unahitajika kwa sababu ushindi utachukua muda mrefu.
אני גם רוצה להודות לחברי הכנסת בקואליציה ובאופוזיציה שנותנים גיבוי למאמץ המלחמתי.
Kutakuwa na nyakati ngumu na kutakuwa na mitego mingi, ila kujitoa sadaka tu kutakuwa muhimu kwa vizazi vyetu vijavyo.
אתם גם פועלים בדרכים שונות לסייע למשפחות, לסייע למתנדבים, לסייע לכל אזרח ואזרח ברוחו.
Tutashinda, japo tumezungukwa na nguvu nyingi za giza. Hamas ni sehemu ya mhimili wa uovu wa Iran, Hezbollah na wafuasi wao wengi ambao wanataka kuharibu nchi yetu ya Israel na kutuua sisi sote.
מעל הכל אני מברך את אזרחי ישראל הנפלאים, יהודים ולא יהודים, שמתאחדים במטרה,
Wanataka kuirudisha Mashariki ya Kati kwenye dimbwi la ushabiki wa kishenzi wa zama za karne 20, ilhali tunataka kuipeleka Mashariki ya Kati kwenye kilele cha maendeleo ya karne 21.
בהתמדה, בהגברה, אבל עכשיו אנחנו ממוקדים במטרה אחת, לאחד כוחות ולהסתער קדימה לניצחון. לצורך זה דרושה נחישות, כי הניצחון ייקח זמן. יהיו רגעים קשים, יהיו מהמורות, נדרשת הקרבה. אבל אנחנו ננצח, כי מדובר בעצם קיומנו במרחב הזה, שיש בו הרבה כוחות חשוכים. חמאס הוא חלק מציר הרשע של איראן, חיזבאללה ועושי דברם. הרצון שלהם הוא להשמיד את מדינת ישראל ולרצוח את כולנו. הם רוצים מבינים מול מי עומדת ישראל.
Ndugu wananchi wenzangu, haya ni mapambano kati ya watoto wa nuru na watoto wa giza, kati ya ubinadamu na unyama.
הם מבינים שחמאס זה דאעש. הם מבינים שחמאס זה גרסה חדשה של הנאציזם.
Tumeona hili katika hali ya kutisha ambayo wauaji wakatili walifanya huko Kibbutz, Beir, Kafar na Aza, na katika jamii nyingine za eneo lililo karibu na ukanda wa Gaza, na katika uwanja wa mauaji ya vijana kwenye tamasha huko Reim.
וכפי שהעולם התאחד כדי להביס את הנאצים ואת דאעש, כך העולם חייב להתאחד כדי להביס את חמאס.
Watu wengi kote ulimwenguni sasa wanaelewa ni nani anayesimama dhidi ya Israel.
אני אומר לידידינו בעולם הנאור, המלחמה שלנו היא גם המלחמה שלכם.
Wanaelewa kuwa Hamas ni ISIS na wanaelewa kuwa Hamas ndio toleo jipya la Unazi.
אם לא נתייצב יחד בחזית אחת,
Kama vile ulimwengu ulivyoungana kuwashinda Wanazi na ISIS, ndivyo pia unatakiwa kuungana ili kuwashinda Hamas.
זה יגיע גם אליכם.
Niwaambie marafiki zetu mliopo katika ulimwengu wenye nuru, vita vyetu ni vita vyenu pia.
יש לי מסר גם לאיראן ולחיזבאללה. אל תבחנו אותנו בצפון.
Ikiwa hamtasimama pamoja nasi, basi na nyie yatawafika.
אל תחזרו על הטעות שכבר עשיתם. המרצחים טבחו בקומה הראשונה, והייתה עליית גג נסתרת. המחבלים, המרצחים, מצאו את העלייה, נכנסו
Nimalizia kwa kusema kuwa tuna ujumbe kwa Iran na Hezbollah.
וטבחו בילדים שההורים הסתירו שם.
Msitujaribu kule kaskazini, wala msirudie makosa ya awali kwa sababu bei mtakaolipa itakuwa mbaya sana.
ואתם רק צריכים לדמיין, ואני מדמיין, מה חשבו אותם ילדים ברגעים האלה,
Rais Biden aliwaambia kwa Kiingereza msifanye hivyo, ila mimi ninawaambia kwa Kiebrania, kuweni waangalifu.
שהם ראו את הנאצים האלה
Tumeenda vitani, tutashinda na hatutasimama hadi ushindi uwe dhidi yetu.
מגיעים אליהם, מה עבר במוחם ברגעיהם האחרונים. שהיום יש לנו מדינה חזקה, צבא חזק, עם חזק ויכולת חזקה להשיב מלחמה שערה למבקשי נפשנו. כך נעשה גם הפעם. יצאנו למלחמה, ננצח במלחמה, ולא נעצור עד לניצחון.
Wakati hayo akijiri, waziri wa haki za kijamii wa Uhispania Ione Belarra amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na wanamgambo wa Hamas wanahitaji kuhukumiwa na mahakama ya kimataifa uhalifu ICC. Israel inatekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza kwa kuwaacha mamia kwa maelfu ya Palestina bila maji, chakula na umeme. Belarra ambaye ni kiongozi wa Podemos, mshirika mdogo katika muungano unaotawala Hispania, amesema na kuongeza kuwa hatua hiyo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na uwezekano wa uhalifu wa kivita. Belarra ameishutumu Israeli kwa unafiki usioelezeka kwa kile alichoeleza kuwa ni kutumia mauaji ya kutisha raia yaliyofanywa na Hamas kuhalalisha ukatili wake huko Gaza. Katika ujumbe wa video wa dakika 5 uliotangazwa kwenye mitandao ya kijamii, Belarra alishutumu serikali ya Netanyahu kwa ubaguzi wa rangi na ukaliaji wa kimabavu katika maeneo ya Palestina unaoshadidiwa na kuwezeshwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Akizungumza kwa niaba ya chama chake, Belarra alidai kufunguliwa mara moja kwa ukanda wa Gaza ili msaada wa kibinadamu upitishwe, kwani raia wanaweza kuondoka Gaza kwa usalama wakati wafanyakazi wa misaada na uokoaji wakiingia kwenye eneo hilo ili kukabiliana na matokeo ya mashambulizi mabaya ya Israel. Podemos itaomba rasmi mshirika wake wa muungano, chama cha kisoshalisti cha Waziri Mkuu Pedro Sanchez, kuiomba mahakama ya kimataifa uhalifu ICC kuchunguza Hamas na Netanyahu kwa uhalifu wa kivita, aliongeza mwanasiasa huyo ambaye pia ametaka Umoja wa Ulaya EU kukoma kumwezesha Netanyahu na kuishinikiza Israel kusitisha mashambulizi ya mabomu huko Gaza kupitia vikwazo vya silaha, vikwazo vinginevyo na hata njia nyingine zozote. Umoja wa Ulaya unahitaji kutumia njia zote za kidiplomasia kushughulikia chanzo cha mzozo huo ambao aliutaja kama ukaaji wa kimabavu wa Israel katika maeneo ya Palestina. Mwanasiasa huyo wa Hispania aliitaka EU kuacha kuifuata kwa upofu Marekani ambayo alishutumu kwa kujaribu hasara ya utawala wake kwa uhasama nchini Israel baada ya kushindwa huko Ukraine. Wala huu si mzozo ambao EU inapaswa kuhusika, Belarra alisema. Kwa niaba ya chama chake cha Podemos, mwanasiasa huyo alitoa wito kwa raia wa Hispania na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya kujihamasisha na kujipanga barabarani ili kukomesha mashambulizi na vizuizi huko Gaza. Mwanasiasa huyo amelaani pia marufuku katika nchi kadhaa zinazokataza maandamano ya kuunga mkono wa Palestina, akisema hatua hiyo ni ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza na haki za binadamu chini ya shinikizo la serikali ya Israel na uungaji mkono wake huko Marekani. Chama cha Podemos kina viti 5 katika bunge lenye wanachama 350, lakini sehemu wa muungano wa Sumar ambao ni mshirika mdogo wa wasoshalisti wa Sanchez. Na kwingineko ni kuwa mwanamikakati wa zamani wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Elbridge Colby amesema Ukraine haijawahi kupewa hadhi ya mshirika wa Marekani, na hiyo inamaanisha kwamba Marekani haina wajibu wa kuitetea siku zote. Afisa huyo wa zamani ambaye kwa sasa anaongoza kitengo cha Marathon Initiative aliuweka uongozi wa Ukraine katika ngazi sawa na serikali ya Afghanistan ambayo sasa imekufa baada ya kupinduliwa na Talibani mnamo mwaka 2021. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter, Colby ambaye aliwahi kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ulinzi na Mikakati huko Marekani mwaka 2017-2018 aliandika na nanukuu, "Ukraine haikuwa na sio mshirika na hatujawahi kujitolea kuitetea." Alibainisha kuwa uaminifu wa muungano wa Marekani ukuwepo wakati Urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi dhidi ya taifa hilo mnamo Februari mwaka jana. Chapisho hilo lilikuja kujibu madai ya mtumiaji mwingine wa mtandao wa X ambaye alidai kwamba kujiondoa kwa Marekani huko Afghanistan kumeipa Urusi ujasiri wa kuanza harakati zake za kijeshi chini ya miezi 6 baadaye. Israeli inaweza kuipiga kiwiko Ukraine katika kupewa msaada wa silaha na Marekani, shirika la CNN liliripoti. Na kwingineko ni kuwa Rais Gustavo Petro wa Colombia amemtaka balozi wa Israel kuondoka nchini humo baada ya mzozo mkali wa kidiplomasia kuhusu shambulio la Israel huko Gaza. Rais huyo alilinganisha vitendo vya Israel dhidi ya watu wa Gaza na vya Ujerumani ya Kinazi na kusema hatuungi mkono mauaji ya kimbari. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.